Platform Show. Platform Show.
Okay, naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada yetu. Naam, tumekuja hapa Katumba, maeneo ya Kajaga, katika hali ya kuweza kuwasindikiza ndugu zetu ambao wametoa msaada kwa watu ambao walioathirika na tatizo la maji kujaa sehemu ambapo wanapoishi baada ya mvua kubwa kunyesha. Tupo katika jiji la Bujumbura, ni mpakani kidogo na jiji lingine ambalo ni Bujumbura vijijini, maeneo ya Katumba. Tumekuja kutoa msaada wa chakula kwa waathiriwa wa mvua hiyo ambayo ilinyesha takriban kama wiki moja na nusu iliyopita. Kwa hiyo watu wameweza kutolewa maeneo ya ambao walikuwa wanaishi sehemu ya Katumba na kuweza kuletwa sehemu ambao kidogo mazingira yake tumeangalia kwa kweli, kama unavyoona mwenyewe hapo ni magumu sana, watu wanaishi kwenye maturubali. Vile vile ukiangalia hata kwa upande wa vyoo ni tatizo, usafi vile vile ni tatizo. Ikumbukwe vile vile tuko katika hali ya kupambana na janga la corona. Moja kwa moja utaona kama ni janga ambalo kidogo lina tatizo kubwa sana. Takriban familia 80 zitakwenda kupata kilo mbili mbili za maharage pamoja na mchele. Hii ni kile ambacho wamekipata wao. Kwa hiyo wale wengine ambao wanaweza kwa wamepata japo ni kidogo, lakini wanaweza wakaja wakashare na watu hao ambao kidogo hali zao sio nzuri. Ukiangalia mahema kama unavyoona ndugu mtazamaji, hali kiukweli sio nzuri, wanaishi kwenye mazingira magumu sana, magumu. Kama wale ambao mlikuwa tayari mmeona siku hiyo mvua ilivyonyesha, watu wengi mno mno waliweza kutolewa yale maeneo pale, na nyumba kadhaa kama mlivyoona ziliweza kupelekwa kabisa na maji, na huku watu wengine wakiweza kupoteza kabisa na maeneo zile ramani za viwanja. Mpaka sasa hivi nadhani serikali lazima itaingilia kati katika hali ya kuweza kuwasafishia na kuonyesha kila mmoja wapi kiwanja chake kilipo. Nadhani ndugu mtazamaji, kama uko pamoja nasi, endelea kutazama Platform Show, itakuletea tukio hili mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli ni pongezi kubwa sana sana kwa Mr Champagne. Vile vile DJ Pro tunamuona hapa, mmoja wa marapa ambao wanafanya vizuri, wapo katika tukio hili. Vile vile watangazaji wa sehemu tofauti tofauti wamejifikia hapa katika hali ya kuweza kuripoti kisa hichi na au kuripoti tukio hili muhimu sana. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Waislamu wote wamefunga na wanatakiwa kuweza kutoa kile ambacho walichonacho kuwapa wale ambao hawana. Mimi ni mfano mtangazaji, tunaendelea na kuweza kuwaletea matukio kadha wa kadha. Nadhani hapa mnaona kama wanavyogawa, wanagawiwa watu ambao walikuwa tayari walikuwa wamesajiliwa na kuweza kuandikwa, wanagawiwa kile kidogo kidogo ili wote waweze kupata. Ijapokuwa kweli tukiangalia ni kidogo, chakula bado ni kidogo sana na watu ni wengi, mahitaji ni makubwa sana, lakini kinaangaliwa zile familia ambazo kidogo zimeathirika sana. Unakuta labda ni mama ana watoto, baba hayupo, kwa hiyo zile familia kama hizo, mama wajawazito, wajane, kwa hiyo hao ndio wa kidogo wanajaribu kupewa kile kidogo ambacho kimepatikana, na baadaye watu wengine ambao watasikia au wataona ile ambalo wamelifanya, wanaweza wakaja wakajumuika na watu wao kuweza kuwasaidia. Kiukweli wanaishi kwenye mazingira magumu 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 sana. Ninatoa wito kwa wale watu ambao kidogo wana uwezo, tuseme wana uwezo, waweze kujitolea kabisa ili kuwasaidia familia hizi. Ni tumeambiwa hapa kama ni takribani familia 2500, yani zaidi ya familia 2500 wako katika janga hili, wanaishi kwenye mahema kama unavyoona, wanaishi kwenye mazingira ambayo hakuna vyoo, hakuna sehemu ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona. Ukiangalia yapo mabomba serikali wamekuja kuweka, na ukiangalia kuna kama unavyoona ni eneo fulani ambapo kidogo hakuna kitu ambacho kama miti ambayo inaweza kuleta labda kibaridi, ni jua lao, mvua yao.
Sidhani na kama unadhani mwenyewe unaona mtu hawezi kulala mchana, watu nadhani ni wengi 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 unavyowaona, na kama wewe ni mtu ambao umetufuata sasa hivi na unatakiwa kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho ulichonacho ndani uweze kukileta hapa, au mshirikishe ndugu yako ambao yupo sehemu yoyote ile ana uwezo, ili aweze kuja kuwasaidia familia hizi. Ni familia nyingi na kubwa sana, watu wanaishi katika mazingira kidogo ni tata ukilinganisha na maisha ambayo sisi tunaishi. Kama unavyokumbuka ndugu mtazamaji, maeneo ya Katumba yamekumbwa na maji, mafuriko makubwa sana, ambapo nyumba nyingi sana zimewezwa kupelekwa na maji na vitu vingi vimeharibiwa. Kwa hiyo ni eneo fulani kidogo mpaka sasa hivi bado watu hawajarudi majumbani kwao kutokana na hali iliyotokea. Majumba hamna, huduma zote hakuna. Kwa hiyo hapa ambapo unapopaona ndugu mtazamaji ni sehemu ambao wamekuja kuwaweka wale wote ambao wametoka maeneo ya Katumba. Kama unavyoona wanaishi kwenye mahema hapa. Ukiangalia vyoo kidogo ni haba, hakuna vyoo. Ukiangalia vile vile ile hali ya kujilinda dhidi ya virusi vya korona kidogo na hiyo ni tatizo. Kwa hiyo wanaishi kwenye mazingira ya kidogo ni tata, kama kipindupindu na vitu vingine, magonjwa yanayohusiana na usafi yanaweza yakawashika muda wowote. Kwa hiyo wewe kama wewe unatakiwa kushirikiana na watu ambao wanaendelea kutoa misaada yao. Nadhani hapa mmemwona Mr Champagne akiwa na rapa ambaye anafanya vizuri. DJ Pro naye yupo hapa anajaribu kuangalia kile ambacho alichonacho kile na kuweza kugawana japo ni kidogo. Ni zaidi ya familia 80 ambazo zitakwenda kupata kilo mbili mbili za mchele pamoja na maharage. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama unavyoona vigogo wawili mashujaa wetu wa siku ya leo wamekutana hapa. Unadhani unaona nyumba ambazo watu wanaishi maeneo haya baada ya kupata matatizo ya mafuriko ya mvua. Mashujaa wetu hapa tunataka tuwaulize maswali mawili matatu ili tuangalie ni kitu gani ambacho watu wengine wakisikia wao wakiona waweze kukifanya. Mr Champagne, kwanza ongereni sana kwa jambo kubwa ambalo mmelifanya.
Asante sana. Tuendelea kupambana polepole tu kila kitu mbo. Unajua maisha wanasema sio mpaka kuna mamilioni njoo kuna ile wazo kusaidia watu. Kidogo tu. Ile kidogo tu yenye kuna unaweza kusaidia watu. Unaona watu wasishiki vibaya kuona tunashika maimage hapa no. Kama tunashika maimage tunasaidia watu, signification ni nini? Inamaanisha kwamba watu inabidi baone bajue. Hawezi kusaidia mtu hiyo matatizo yake.
Kweli.
Yeah. Kila siku tusikuwe tunawazia kama il faut tu nani leta tunapasha kuwa nasaidia watu. Na sisi tunaweza tukasaidia, tusaidiane sisi kwa sisi kwanza. Unasikia? Sisi kwa sisi tunaweza tukasaidiana. Amuru ya si peke si peke. Inatufanya wakati mie sina upendo na wewe karibu yangu. Huko siri kabisa kama mwenyewe anatusimamia atapata ile nguvu ya kutusaidia wakati si peke peke tupendani. Lazima kwa si peke tusaidiane. Sawa, tuko na ile upendo entre sie. Ndio nasikia viongozi nao wanapata ile nguvu ya kusema nini ya kutusaidia, unaelewa? Wakati sisi tushakuwa na hii deja akili ya kusema ngeno tunakia saidia ndugu yetu atake ba artiste musicien. Huyo kama najua kutakuwa ba artiste wengine watakuya batasaidia.
Naam, DJ Pro, nadhani umeona mazingira mwenyewe. Nimewaleta hapa ili muweze kujionea nyinyi wenyewe. Hapa ni watu ambao, hii ni nyumba ambao wanaishi watu, ndugu mtazamaji. Usifikiri kwamba tumetengeneza wenyewe afu tumewaleta hapa. Nimeleta wasanii waweze kuingia humu ndani wajionee wenyewe kwa macho, na watu wengine ambao wanatazama waweze kuona hiki kitu, waone kama ni kitu kikubwa. Kwanza hongera sana.
Bwana, nashukuru sana mzee wangu, nashukuru sana. Kweli mazingira yanasikitisha sana, ni mazingira ambayo kila mtu atamani kuishi hivi. Kila mtu anatamani kuishi vizuri. Ukiangalia mazingira ya eneo yako hapa ni mazingira ambayo ukifika huko mwenyewe unaweza ukalia. Umeona? Nimefika hapa kwanza nisikitika sana, nikaona sina kitu cha kutoa cha ajabu wala nini, lakini tulisaidiana saidiana hivyo na ndugu yangu Champagne na ambao walijitolea, umeona, Episcopal ambayo yuko Canada, kina Mary, kina nani, umeona. Tukasema acha tufanye hichi kitu kizuri, umeona, sababu na sisi kwanza kufika hapa ni kwa kutokana na nini, ile jina letu tunalo, sababu ile jina ambalo tunatumia sisi ni brand tayari, umeona. Ikiwa kama brand, unajua kila siku brand ni kitu ambacho kinangaa.
Video zikienda mtandaoni watu wataona kuna watu ambao wana hamu ya kutoa. Kwa hiyo watatoa, watapitia hata kupitia sisi, kuna fulani walienda kufanya hichi kitu. Kwa hiyo huyu tunatoa wito kwa watu wote ambao wako tayari kusaidia. Unaweza kumcheki Champagne muda wowote, unaweza kunicheki mimi muda wowote. Kama kuna msaada wowote kuwasaidia watu, unaona mazingira ambayo yako, watu wanahitaji mahema, watu wanahitaji nguo za kuvaa, watu wanahitaji kula, watu wanahitaji maji, umeona. Kwa hiyo ni vitu vyote ambavyo vinahitajika hapo. Kwa hiyo wito kwao wasaidie wale, sio tutumie tu hela kwa sababu ya kujifurahisha wenyewe, kwa sababu ya kujifurahisha dada zetu, ndugu zetu, bibi zetu, hapana. Pia tufurahishe watu ambao wana masikitiko makubwa, yani umeona. Sababu ni kitu ambacho kilitokea surprise, sio kusema eti vilipangwa, ni kitu ambacho kilitokea surprise. Kwa hiyo wito kwao ambao wako tayari kusaidia watu.
Yeah.
Naam, Mr. Champagne, tuna wasanii wengi wakubwa na wasanii ambao wana malebo, wana hela, wana uwezo kabisa. Lakini nyinyi mmekuwa ni watu wa kwanza kuweza kuja hapa. Kitu gani ambacho una wito kwa wasanii au kitu gani ambacho kiliwasukuma sana sana?
Sie kitu kitusukuma kwa ni ile roho ya upendo. Sawa, roho ya upendo na susi. Hawa ni kama hawa ni bafana betu, bashabiki wetu ndio wanajua, bana za muziki yetu, banazisikiliza. Kinaweza kusema kwa artiste wengine ni amuko obligé kuleta, amuko obligé. Mwenye zamiri zake zitamgonga ndio anaweza kukuya. Sawa? Ya, mwatasikia zamiri zinamgonga, mwatasikia roho yake ya upendo na msukuma. Mko na mafranga bote ba musicien biko na mafranga parce que banalia parce que clip moya c'est à peu près ma 1 million et quelques, ma 5 millions. Sawa. Kwa artiste wengi wanatoa ma clip, wanafanya nje za ma 5 millions, ma 6 millions, ma 10 millions. C'est ça. Donc tusikue tunajikumbuka si wenyewe, kumbuke na wengine. Sawa? Yeah. Iko aseme kufanya kitu kama hiki ase juu monde entier ione ke tulifanya, me ni mfano wa kuonesha kwamba sawa, wengine nao wenye wako na ile roho ya upendo sawa, wakuye nao wasaidie watu wako hapa. Unanifuata vizuri? Yeah, unajua kiukweli kuna watu watatuona unasema aseme no hivi na hivi, no no. Nguvu yetu sisi wenyewe mimi na DJ Pro kusaidia hasa hapa watu hapa. Mais kuko ma force fulani nyeko mbele. Unaona? Episcope ndio grand financier. Sawa, wa hichi kitu ndio alifinancer franga kila kitu, anaishi Canada. Kuna Jile nani Mbalama, unasikia? Bijou iko hapo. Alors, nadhani batoto ya Buyenzi wanamjua Bijou. Batoto ya Buyenzi wanamjua Bijou. Alors kitu kiko hapa sasa kikubwa kishafanyika. Nadhani tusitafuti kuongea mingi sana. Ndio unaona mtu kiongea tena mingi sana wanakuita masifa. Alors nadhani vitu tushaongea watu weshona ndio kikubwa. Hapa siwezi nikaongeza, siwezi nikapunguza.
Na Pro, tumalizie na hili swali ambalo nimeliuliza, wasanii wakubwa tuwaone, kitu gani ambacho unahisi kwamba kimewakwamisha?
Kama gisi Mr. Champagne alisema vile vile, sio lazima, sio necessary. Hapana. Hichi kitu mtu unakifanya kwa roho yako mwenyewe, ukipenda kitu unaweza kusaidia. Wapo watu ambao wapo na mahela ndani amekaa, umeona. Lakini mwisho wa siku zikipotea au zikiungulia ndani, zikifanyika nini, ndio nasikia nilikuwa na hela yangu nimeibiwa hivi na hivi na hivi, kuliko kuchukua ile hela uje utoe msaada huku. Basi kitu ambacho naweza nikasema tu kwa kumalizia kwamba tuwasaidie hao watu, wana shida sana, wanahitaji kusaidiwa basi.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, nadhani umeona mwenyewe, umeshuhudia, sio kitu ambacho unahadithiwa na mtu. Kwa hiyo unaona kila kitu kinachoendelea hapa. Hapa ni sehemu ambapo watu wanaishi. Kama unavyoona hapa, hili ni jiko, watu wanapika hapa kama kawaida. Hivyo ni vifusi unaona nyuma huku. Hebu kameramani nisaidie kidogo. Ujaribu kuonyesha vifusi hapa. Unaona kulikuwa inaonekana kama kulikuwa pori kubwa hapa. Kwa hiyo limetolewa ili pori, watu wanaishi hapa. Hatujui kama nyoka zipo nini, wadudu wale. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo endelea kufuatilia Platform Show. Nadhani tumefika mwisho wa kipindi chetu.
Platform Show. Platform Show.